Na ilikuwaje mpaka ukatendewa? Japo sijui hata nini unashuhudia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina langu naitwa Jemima, naishi Sekei Mount Meru. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya tarehe 12 Jumanne. Ilikuwa wakati wa jioni, mchungaji akaambia mtoto wake aje asimame hapa mbele aombe afunge. Akatamka kwa kuna mama afunge
Aombe afunge ibada. Sema saa ya kumalizia ibada.
saa kumalizia ibada.
Alikuwa nani?
Lili
Binti yangu yuko wapi? Lilian. Leo ushuhuda wako unatolewa mama, sikiliza.
akasema kuna mama mmoja analia anataka apate sponsor.
Bwana asifiwe.
Mimi nikawa nimelipokea lile neno lakini sikulitilia makazo. Maana nikasema sikutilia makazo.
Ukutilia nini? Makazo. Sema sikutilia maanani.
Sikutilia maanani. Ikakaa ikafika Jumamosi. Nikaona mamangu anakuja na baba mkubwa wangu. Mamangu ana furaha anakimbia. Tulikuwa tumewasha TV tunasikiliza kwaya. Nikasikia Jemima zima haraka, afu uje pa ukae. Sasa nikataka nimuulize mama ni nini? Akaniambia kaa tu hapo. Nikaa nimekaa. Tuko mimi, dadangu na baba mkubwa wangu. Akaniuliza kuna Mchina ambaye nafanya naye kazi. Amesema anataka kusupport, yani wewe awe sponsor wako. Sasa nataka ajue umepata yani wastani gani wakati umefanya mtihani wa darasa la 7. Nikamwambia nimepata wastani wa B. Akaniambia huo huo A na B ndo alikuwa anataka. Nikasema amina. Sasa mamangu akasema, wakati ule baba anaongea pale, akampigia simu ule Mchina. Ule Mchina akasemaje? Anaongea kwa Kichina sasa. Mimi sielewi. Wakubwa wangu akasemaje? Nakutafsiria wewe ongea naye. Akasemaje? Nilikuwa natafuta mtoto wawili waliomaliza darasa la 7. Sasa nikakumbuka mamangu alikuwa anasemaje? Huyu baba mkubwa wako ana roho nzuri. Alikuwa wa masponsa akija atafuti ndugu zake, anatafuta tu watoto wa majirani anapeleka na wanapewa sponsor. Sasa nikamwambia mama, bana usinungunike, tushapata. Kwani si ulikuwa unaamini ile neno mtoto wa mchungaji alilotamka?
Patie Bwana makofi.
Basi ule sponsor akasema kuna wakati nitakupigia simu, utakuja kufanya interview, nijue nitakuchukua, nitakaa na wewe, je usomee huku China au nitakuacha usomee nje za nchini wetu na kutumia matumizi. Amina.
Kwa hiyo mambo yamekuwaje sasa mama? Maana naona unashangaa kweli.
Huyo baba yake mkubwa anasema asubirie wataitwa.
Wataitwa.
Eh, hajatoa jibu.
Aha.
Bado hawajatoa jibu,
Bado hajatoa jibu. Lakini alienda kufanya interview.
hajaenda bado. Alichukua namba zake na jina lake na hiyo.
Aha. Ndio. Basi kwa sababu huyu tuseme huyu amekatakata tu mboga ziko tayari. Kwa hiyo anaenda sokoni atamtuma mtoto wake, nenda nimeshakatakata kila kitu, si ndio? Umeelewa usemi? Njoo kwangu mama, geuka. Hamjaelewa usemi. Yaani mama anaweza akaandaa mboga kila kitu, basi akaenda kwa kipimo kile kile. Kwa hiyo huyu ameandaa mboga, si ndio? Basi nyosheni mkono ili aondoke aende. Unataka kwenda nchi gani mama?
Kama koko China yani anaweza kaniita nikaja huko usomee huku Tanzania.
Sasa wewe China hakukusaidii. Wewe omba usome Tanzania. Uwe chini ya mwangalizi wa mzazi, si ndio? Ule wanakula konokono, wanakula nini lakini kwa sababu ana option mbili kwamba asome Tanzania au wapi? Nyewe mngependa wapi? Tanzania, ili mama aone mtoto wake. Sawa, nyanyua mikono yako, sogea kwangu. Hivi sogea. Nyoosha mkono huku jamani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa ninavunja madhabahu zote za kizuizi na kukabidhi mikononi mwa Bwana kama ishara ya kwamba kuanzia leo hiyo njia ifunguke, na ninaamuru wapige simu kuanzia dakika hii. Uwe huru. Amen. Free.